Karibuni watazamaji, mbele yenu naitwa Mtume Ronald Simiyu Wamalwa. Naenda kuleta mafunzo ya Injili kuhusu Gidioni alisaidia wana wa Israeli. Kitabu cha Waamuzi mlango ni 8 kuanzia mstari wa 22 hadi 24, hapo mbele mstari wa 28. Kitabu kingine ni Tito mlango ni 2 mstari wa 11. Kitabu kingine Timotheo wa pili mlango ni 3 mstari wa 17 peke yake. Mafunzo ya Injili iliyoandikwa na Mtume Ronald Simiyu Wamalwa kuhusu Gidioni alisaidia wana wa Israeli. Kuhusu Gidioni alisaidia wana wa Israeli. Hiyo ndio kichwa cha mafunzo kwa siku ya leo, mafundisho ya leo. Wana wa Israeli walisema wenyewe kuambia Gidioni ya kwamba utawala wake iwe juu yetu na wewe. Wana wa Israeli kumaanisha kwamba walifurahisha na uongozi wa Gidioni. Wakamwambia Gidioni ya kwamba utawala wake uwe juu yetu, yeye na wana wa Israeli. Wakaongeza jambo lingine ya kwamba si yeye peke yake, hata pengine licha itafika mahali nguvu zinamwisha. Wakasema utawala wake, uongozi wake iwe juu ya wajukuu wake na watoto wake, yani kwa jumla, jamii yake kwa jumla, yani na vizazi yake. Ionekane ya kwamba kwa sababu uongozi wake inafurahisha na wana wa Israeli, uongozi wake baada yake iende kwa wajukuu wake, iende kwa watoto wake na wajukuu wake, kumaanisha kwamba iendelee hivyo hivyo, kwa sababu msingi aliweka kwa wana wa Israeli ni msingi mzuri. Msingi ya uongozi ni mzuri, yani anajali maslahi yao, si licha tu kwa sababu yeye ni kiongozi kama Taito, kama wengine akishapata uongozi mambo yake imekwisha, hata kuangalia ni nani anaongoza awasaidie. Kwa hivyo Gidioni kwa jamii ya wana wa Israeli, uongozi wake, utawala wake ilikuwa mzuri, ilikuwa inapendezwa na watu wote. Alafu jambo la pili wakasema, Gidioni akasema mwenyewe yeye hata tawala ama wanawe, mbali ni Mungu yuko juu yenu. Yaani anawajibu ya kwamba hajakataa, lakini anasema mambo yote ya utawala ambao anasema yeye kibinafsi yake na maoni yake, anasema ya kwamba yote etoka kwa Mwenyezi Mungu. Yote etoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Utawala wake etoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hajapiga maoni ya wana wa Israeli juu ya uongozi wake mzuri, lakini aliona ya kwamba yote ni sawa, lakini kwake mwenyewe kwa nafsi yake akasema yote etoka kwa Mungu. Yaani kumaanisha kwamba amekoma kwa huduma. Lakini wengine wakiwa kwa huduma mambo yao wanaonyesha kwamba wanajipiga kifua ati ni yao peke yao. Hapana, hii uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka kubarikia kwa uongozi, fanya kulingana vile inatakikana kufanywa. Usifanye kulingana na mawazo yako, kwa sababu watu watakufurahisha. Sasa unaona Gidioni juu ya uongozi yake, wana wa Israeli wanaweka pongezi kwake kwa sababu wanaona huduma yake ni mzuri, anawasaidia. Pengine watu kama wako na njaa, anashughulika kama kiongozi, anawapatia chakula. Kama watu wako na kiu ya neno la Mungu, anashughulika, anawapatia neno la Mungu kuwaleta pamoja. Jambo lingine, pengine uongozi yake wana wa Israeli wanapendeza na yeye, anaona ya kwamba hata kupati mambo ya fitina ikuwe katikati ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanaendelea kwa kisifu kiongozi wao Gideon aendelee na uongozi wake kutoka kwa watoto wake kama kufika kwa wajukuu wake. Gideon naye akasababisha ya kwamba yeye Gideon mwenyewe kwa maono yake akasema ya kwamba ndio ni vyema wamesema, lakini uongozi inatoka kwa Baba Mwenyezi Mungu, wala ambao wamekuja nyuma. Alafu jambo lingine, hao wana Israeli walikuwa wanazungumzia kiongozi wao mtawala Gideon, lakini ndani yao walikuwa na maneno yanawasumbua. Ndani yao walikuwa na maneno yanawasumbua. Hiyo Gideon naye akasema mwenyewe hata tawala ama wanawe, mbali ni juu ya Mungu. Hapo kutoka kwako mwenyewe alijibu hivyo kwa maanisha ya kwamba utawala wake wa ufalme inatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Utawala wake wa ufalme Inatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, si binadamu. Binadamu atakufurahisha, lakini baadaye atakukeuka, hata kuheshimu kama yeye ni mfalme. Ndio maana alimaanisha hivyo. Jambo lingine la tatu, Gidioni mwenyewe akasema juu ya wana wa Israeli. Gidioni mwenyewe akasema juu ya wana wa Israeli. Kumbuka nyinyi kanisani mko hapa. Gidioni mwenyewe alisema juu ya wana wa Israeli. Kuna maneno aliona ndani yao. Kuna mbete walikuwa nafaa. Kuna mbete walikuwa wanafaa kwa masikio yao, sababu zilikuwa mbete za mateka bila wana wa Israeli wenyewe kujua. Gidioni mwenyewe mfalme aliona ya kwamba licha wanasema, lakini kuna ndani yao wako na shida. Walikuwa na mbete kwa masikio yao. Walikuwa na mbete kwa masikio yao. Mbete hiyo ndiyo inasababisha wanakuwa na shida. Licha wanaendelea, lakini kuna shida inawasumbua. Wakaambia sasa, kwa sababu mbete iko kwa masikio yao wamevaa na vitu vingine. Gidioni ni mfalme wao wa wana wa Israeli akasema ya kwamba kitu ambayo inawasumbua wana wa Israeli upande mwingine wanakuwa na udhaifu ni wako na mbete kwa masikio. Wako na nini? Na mbete kwa masikio, kwa sababu inawasumbua. Licha inawasumbua, yeye kama utawala wake mfalme ameona ya kwamba licha hao watu mbete inawasumbua kwa masikio, ni heri niwaambie ukweli wa mambo vile iko, ili watoe mbete kwa masikio yao. Wafanye nini? Watoe mbete kwa masikio yao. Alafu alipoambia wenyewe, kuna wenye walisikia masikio wakasikia, wakafanya nini? Watoe mbete yao watupe. Bwana asifiwe sana, amen. Kwa sababu hiyo masikio yao ilikuwa ya kwamba inasababisha wana wa Israeli wanakuwa na udhaifu, tena inawaumiza kwa masikio yao. Inasababisha kwamba hata wanataka mambo yao, wakipanga mambo yao mazuri haiwezi endelea. Kwa mfano, siku hizi unaona mtu ati kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, awe mama au mpapa, especially wa mama, wanavaa mbete kwa masikio yao, wengine wanapaka rangi kwa midomo yao. Kama wewe ni mtakatifu, uliitwa na Mungu, ustahili kusimama mbele ya madhabahuni ama mbele ya kanisani kuwa umepaka rangi kwa mdomo ama mbete kwa masikio. Zingine zinaundwanga, lakini ndani yao iko na miungu, iko miungu. Sasa wewe ukiwa mtakatifu, kwa sababu wewe unaamini Mwenyezi Mungu mtakatifu na miungu yingine inaamini kama sanamu, hamwezi enda pamoja. Itasababisha mpaka ikupike wewe urudi upande yao, yaani wokovu kwa wokovu. Lakini kama wewe hujamaanisha wokovu, huwezi kubali maagano mengine iko kinyume ya mambo ya matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Utasimama kwa miguu yote, utakataa. Na si rahisi wengine wajue. Ndio licho naona mtu kakivaa mbete ya kishetani akiwa kwa madhabahuni, hata mkiombea mtu malaria haiwezi toka, ama kifafa haiwezi toka, kwa sababu ako na miungu yingi, mambo miungu yingine. Ni heri tutumikie Mungu Baba wetu Mwenyezi Mungu kwa haki na ukweli. Na Mungu mwenyewe alisema tusiabudu miungu. Miungu inamaanisha nini? Hata kama hii mbete, angalia, hata kuna nguo zingine simeandika maandiko yingine, unafikiri ni mzuri, kumbe maandiko hiyo ni miungu mingine. Inasababisha kwamba hutapata wokovu yako. Nafikiri watazamaji mmenipata. Kwa sababu mambo yingine tunafanya inakuja kama tunaingia kwa fashion, tunafanya hiyo ni maridadi, kumbe si maridadi, inakusumbua sisi baadaye. Jambo lingine, wakati Gidioni aliambia wana wa Israeli watupe hiyo mbete, alafu baadaye ndio mambo yote ikalainika vizuri. Hata nguo, ukienda kanisani usivaange nguo ovyo ovyo, angalia nguo imeundwa kwa njia gani. Kuna ingine unaona ni fashion, lakini ukivaa inapunguza utukufu wako ya utakatifu wako. Alafu mbete hizo ambao Gidioni aliwaambia wana wa Israeli wasivae, wakuweka kwa masikio yao, itakuwa ni shida. Ye mbete wakienda kuweka kwa masikio yao itakuwa shida kwao. Alafu jambo lingine, hiyo mbete ilikuwa na lengo yao. Wakati wanavaa hiyo mbete kwa masikio yao, ilikuwa inatokana kwa Midiani. Kabla inaitwa nini? Midiani. Ndio ilikuwa inasababisha wanapika vita, wanakufa, wanapata magonjwa. Sasa Midiani ndio walipata nguvu ya kuwafinyia wana wa Israeli.
Kwa sababu wako na mbete ambao waliunda wenyewe. Mbete ziliundwa na nani? Na Midiani, ambao walikuwa ilisababisha kwamba wana wa Israeli walikienda kwa vita, Midiani walikuwa wanawapika, wanawanyang'anya kila kitu. Sasa mbete zilikuwa za nani? Za kabila inaitwa Midiani. Sasa vile Gidioni alikuwa mtawala, akasema watoe mbete hizo zilikuwa za watu kabila ya nini? Ya Midiani. Sasa ndio Waisraeli kutoka pale wakapona, wakakuwa uzuri, wakafurahia sana. Ili vinyaka ambayo ilikuwa inawasumbua ilikuwa ya kabila nyingine ya Midiani. Sasa kutoka pale Midiani wakakwisha nguvu, kwa sababu miungu yao haifanyi nini? Haifanyi kazi. Jambo lingine, Israeli wakiinua vichwa yao tena kwa nchi hawakuwa wamepata amani. Sasa baada ya kutoa hiyo mbete za Midiani ambao walipika wana wa Israeli, sasa walipata uhuru, wakaanza kuamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na hao kupitia kwa kiongozi wao Gidioni, kwa sababu Gidioni aliwasaidia ili akawakomboa kwa minyororo ya kuvaa mbete ilikuwa imewashika mateka, ilikuwa kwa kufanya nini? Alafu kutoka pale wakakaa na amani, wana wa Israeli wakakaa na amani kulingana kiongozi wao Gidioni aliwaambia watoe mbete ndio zinawasumbua, zinawaletea shida kwa jamii yao. Wakakaa na amani miaka 40 siku zote. Walikaa na miaka 40 kwa amani bila tatizo lolote, wakafurahia kwa maisha yao ya kijamii. Alafu kutoka pale walipoongozwa na Gideon, wakaona mambo yao yalienda sawa sawa, wakakaa na amani, hata magonjwa hii kwako walifurahia. Ndio maana vitu vingine unazaenda kwa fashion, kumbe nakuletea shida kwa boma na hatujui. Lazima tutumie hekima, tuulize Mungu hekima. Kwa hiyo Gidioni alikuwa mtumishi bora kwa wana wa Israeli kulingana na watumishi wengine. Alafu kitabu kingine, kitabu cha Tito mlango ni 2 mstari wa 11 peke yake. Kitabu cha Tito mlango ni 2 mstari wa 11 peke yake. Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Kama vile Gideon alifunuliwa kitu ambayo inasumbua wana wa Israeli. Alafu kitabu kingine Timotheo wa pili mlango ni 3 mstari wa 17 inasema ya kwamba ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa kupata kutenda tendo njema. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango ni 3 mstari wa 17 inasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilisha kutenda kila tendo njema. Amekamilisha kutenda kila tendo njema. Imani ya Papa, imani haleluya, imani ya Papa, imani haleluya, upendo wa Papa, upendo haleluya, upendo wa Papa, upendo haleluya, imani ya Papa, imani haleluya, imani ya Papa, imani haleluya, upendo wa Papa, upendo haleluya, upendo wa Papa, upendo haleluya, imani ya Papa, imani haleluya, imani ya Papa, imani haleluya.